Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo nimewaleteni jinsi ya kupika chapati za kimorocco laini na zenye kurasa. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji maji ya vuguvugu, yani maji yasiyo moto sana wala baridi, na utahitaji unga wa ngano vikombe 2 ambao ni sawa na gramu 400, unga wa semolina kikombe robo, sukari kijiko kimoja chakula ila sio lazima, hamira utatumia kijiko kimoja chakula, na mwisho kabisa utahitaji mafuta ambayo yamechanganywa na samli. Katika miksa yako ama ikiwa utatumia bakuli kukandia, utaanza kuchanganya vitu vyote vikavu. Utaweka unga wako wa ngano vikombe 2, unga wa semolina kikombe robo ambao ni sawa na gramu 100, hamira kijiko kimoja chakula, chumvi kijiko nusu kidogo pamoja na sukari kijiko kimoja chakula, na utachanganya kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maji ya vuguvugu. Kama nilivyosema, maji si moto sana. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane upate donge. Ukishapata donge lako laini kama hili, ikiwa utatumia mkono, utakanda donge lako la unga mpaka lilainike. Na baada ya dakika 5 donge langu la unga limeshalainika kama unavyoona katika video, na nitalitoa katika mixer. Donge lako la unga linatakikana liwe laini kama hivi, na kisha utachukua tray yako, utaweka mafuta yaliyochanganywa na samli, utaweka takribani vijiko 2 vya kula na utachanganya vizuri pamoja na donge lako la unga, na kisha utagawa katika madonge madogo madogo kama unavyoona katika video. Nimegawa donge langu kwa madonge 12 madogo madogo kama unavyoona katika video, na nitafunika madonge yangu takribani dakika 10 ili yapate kuwa laini na kufura. Na baada ya dakika 10 madonge yangu yameshafura na kuwa laini kama unavyoona katika video. Katika upikaji huu wa chapati za kimorocco hauhitaji unga kusukuma chapati zako, utatumia mafuta. Utaweka mafuta na utatandaza donge lako kwa duara pana kama unavyoona katika video. Katika kila chapati utatumia madonge mawili, utatandaza katika duara na kisha utaweka mafuta na utayaambatanisha pamoja na utatandaza katika duara pana na jembamba kama unavyoona katika video. Katika usukumaji wa chapati hizi za kimorocco utahitaji unga wa suji ambao kwa jina lingine ni unga wa semolina pamoja na mafuta yaliyochanganywa na samli. Utanyunyiza unga wa semolina pamoja na mafuta na utatandaza katika duara lako na kisha utakunja chapati yako kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Katika kila mkunjo hakikisha unanyunyiza unga wa semolina kama unavyoona katika video. Nitawaonesha aina mbili ya ufungaji wa chapati hizi za kimorocco. Design ya kwanza ni chapati hii ya square na nitawaonesha design ya pili. Hii ni design ya pili. Utaambatanisha maduara yako mawili kwa kutumia mafuta na kisha utasukuma katika duara jembamba na pana kama unavyoona katika video. Ukishapata duara lako jembamba kama hili, utanyunyiza unga wako wa suji, yani unga wako wa semolina na mafuta kiasi, na utakunja mara mbili kama unavyoona katika video. Ukishamaliza utanyunyiza tena unga wako wa suji pamoja na mafuta na utakunja tena kwa mara ya pili na kisha utasokota katika duara kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua.
Na nimeshamaliza kukunja chapati zangu na sasa ni wakati wa kuzisukuma. Na kisha nitachukua donge moja baada ya lingine, nitaweka mafuta takribani kijiko kimoja cha kula na nitatandaza donge langu katika duara pana la kiasi. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, tofauti ya chapati zetu na chapati za Kimoroko, wanatumia mafuta kusukuma chapati zao. Na duara langu la chapati liko tayari na sasa ni wakati wa kuchoma chapati zangu. Hakikisha chuma chako cha chapati kimepata moto kiasi, na kisha utaweka chapati yako na utachoma chapati yako upande zote mbili bila ya kutumia mafuta kama unavyoona katika video. Chapati yako ikishapata rangi ya golden brown kiasi kama hivi, kisha utaweka mafuta ama samli kijiko kimoja cha kula na utatandaza katika chapati yako na utawacha chapati yako ipikike mpaka ipate rangi nzuri ya golden brown upande zote mbili. Chapati yako ikishaiva na kupata rangi nzuri ya golden brown kama hivi, basi chapati yako iko tayari na utatoa katika chuma, utaweka katika sahani. Na kisha utachoma chapati yako ya square. Hakikisha chuma chako kimepata moto kiasi, sio sana. Kisha utawacha chapati yako ipikike kwa moto mdogo mdogo ili ipate kuiva ndani vizuri. Utachoma chapati yako upande zote mbili bila kutumia mafuta kwa moto mdogo mdogo. Ikishapata rangi kiasi ya brown kama hivi, kisha utaweka mafuta kijiko kimoja cha kula na utatandaza juu, na kisha utachoma chapati yako upande zote mbili mpaka ipate rangi nzuri ya golden brown. Hakikisha unapopika chapati hii moto wako ni mdogo ili chapati yako ipate kuiva ndani, na ikishaiva na kupata rangi nzuri ya golden brown kama hii, basi chapati yako iko tayari na utatoa katika chuma, utaweka katika sahani. Na chapati zangu za Kimoroko za kurasa ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ziko na rangi nzuri. Unaweza tolea kwa mchuzi, maharagwe, chai ama kitu chochote upendacho na enjoy chapati zako za Kimoroko. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za chapati, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuangalia recipe zingine, na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.